Sikia swali hii, hadithi inakusudia Waislamu, hadithi imekaa wazi. Huyu muflis amekuja, amefanya, amesali, amefunga, ametoa zaka, huyu Muislamu ambaye ana akaunti kitu. Ama kafiri na hukumu nyingine. Kafiri yeye mwenyewe anaenda motoni moja kwa moja. Sasa wewe Allah atamaadhibu na ataulizwa mbele yako kama wewe mtu ambaye sio Muislamu kwa kudhulumu. Ama wewe Muislamu mdhulumu mtu ambaye sio Muislamu, hawezi kuchukua wewe thawabu yako, yeye sio Muislamu na hana tauhidi, lakini Allah atakulipia hapa hapa duniani, na huenda utaingia motoni kwa ajili ya mdhulumu watu, lakini huwezi kukaa moto katika milele. Haki ya watu jamani, huwa Uislamu asio Uislamu, ni haram kumdhulumu kabisa, haram haram. Dhulma ni dhulma, tena dhulma kubwa sana ndugu zangu. Watu wengine wanaona kitu nyepesi au masahara. Mtu ashafanya kazi serikali, anajua mali serikali ni halal kwake. Tena mali serikali, mtu ametumia mambo serikali au wafanyakazi wa serikali, itakuwa uharamu wake kubwa maradufu kuliko mali ya mtu binafsi. Kivipi? Hii mali ya umma, Sheikh. Wanakuambia nenda funga transformer katika sehemu fulani. Wafanyakazi hawaogopi Mungu, kachakachua akanunua moja bei nafuu, baada ya muda kadha milipuko huyu imeharibika, watu wamekaa katika giza, sitakuja kwako. Sasa mali ya umma ni haramu mno zaidi kuliko mali ya mtu binafsi. Tena serikali kodi anachukua inatangaza nini? Barabara, hospitali, shule, kila kitu. Hii barabara mbovu unalalamika, kumbe wewe unachakachua mali. Sasa rais wa nchi hana mali, yeye anaongoza watu tu. Hii mali yetu, serikali yetu sisi, lazima utoe ushuru. Sasa kumdhulumu mtu Muislamu ama sio Muislamu kisheria imeharimu. Hata kumdhulumu mnyama ambaye hana hatia sheria imekataza. Sasa watu wamgope Mungu. Naam.